Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani iko wote. Bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kuzipakua na kuzimulika taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na kuchukua nafasi. Kikubwa ni kocha wa klabu ya Simba Didi Gomes da Rosa amesema licha ya kuwa wana uhakika wa kutinga robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kumaliza vinara wa kundi A, lakini ni muhimu kupata ushindi katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Ahli, na mchezo huo utakuwa ni wa kuwapa furaha ama matumaini makubwa sana mashabiki wao. Simba imeondoka leo kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa mwisho dhidi ya Ahli na utapigwa April 9 mwaka huu. Ahli na Simba tayari zimefudhu hatua ya robo fainali na mchezo wao wa mwisho kabisa utapigwa April 9 mwaka huu. Ahli wanatinga katika mchezo huo wakiwa na hasira ya kufungwa mara mbili mfululizo dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku Simba wao wakiwa na hasira ya kutaka kulipa kisasi cha kufungwa magoli 5-0. Mwanahabari wetu Timzo Karugira anakuja na taarifa zaidi.
Majira ya saa 6 mchana hii leo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, wawakilishi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakawasili, huku na neema za mvua basi kama ambavyo unajionea zikiwa zinanyesha, tayari kwa kuelekea nchini Misri kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya Al Ahly. Lakini kabla ya kuondoka, kocha mkuu wa kikosi hicho Didi Gomes da Rosa akaeleza yafuatayo.
We are very motivated because, of course, we are sure to finish in the first position in our group, but we have to make a very good performance there because it is a way of progression. It's very important to be very consistent away against Al Ahly. Al Ahly is a very good team.
Tuna hamasa kubwa sababu tuna uhakika wa kumaliza kileleni mwa kundi letu, lakini tunatakiwa kuonyesha kiwango kikubwa katika mchezo wetu wa mwisho ugenini dhidi ya Al Ahly kuthibitisha ubora wetu.
We have played a very tough match against them 1 month ago, and for sure we took the advantage, but it will be another match because Al Ahly is very good at home, and maybe we will use another tactic to try to disturb them.
Al Ahly ni timu nzuri, tulicheza nao mchezo mgumu sana hapa Dar es Salaam dhidi yao mwezi mmoja uliopita, na tunachukulia ushindi dhidi yao hapo awali kama faida kwetu. Al Ahly ni wazuri wakiwa nyumbani, inabidi tutumie mbinu nyingine kuwazidi.
But like I say, we are very motivated.
Huu si mchezo wa kirafiki, inabidi tuonyeshe kila mtu kwamba tuna uwezo mkubwa katika kundi letu na wala hatukubahatisha kuwa hapo kileleni.
It is not a friendly match we have to play. I think that we have to show to everybody that we are very consistent, very solid, and that we are
Niwapongeze mashabiki wale 10,000 na watu wengine wote waliotuwezesha kufanya vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya AS Vita,
ready to the future for this competition.
Your message for your fans Simba and all Tanzania.
na sasa tunawahitaji sana na hatutawaangusha.
Oh,
Ukweli ni kwamba kama tunataka kufika mbali katika michuano hii tunawahitaji.
even I love our fan, our 10,000. For sure, if we want to go far in this competition, we need them. We need them.
Unajiuliza ni wapi utaendelea kupata habari za klabu ya Simba ikiwa kule nchini Misri? Tayari ninapozungumza na wewe, crew yetu ya Azam TV inaondoka na msafara wa Simba. Wengi mnamjua, huyu ni Fatma Abdalla Chikawe. Sisi tumezoea kumuita jina la Kichuna. Wengi mmekuwa mkimuona kwenye Mshikemshike Viwanjani kama mtangazaji wenu. Fatma Chikawe, mnaondoka, watazamaji wategemee mnawalisha nini kabla au mpaka baada ya kumalizika kwa mechi hiyo Aprili 9?
Kwanza watambue inayocheza inawezekana ikawa ni klabu ya Simba, lakini taifa linasimama kwa sababu karata ambayo Simba wako nayo tayari wameshafuzu robo fainali, lakini kufuzu kwao wanafuzu kiheshima zaidi. Kama ambavyo waliweza kumfunga Vita ndani na nje, yawezekana wakafanya hivyo pia katika mechi hii. Kwa hiyo kama Azam TV, kama Azam Sports tuna jukumu la kuwa sehemu ya kuunga mkono mafanikio haya. Kwa hiyo popote ambapo Simba atakuwepo, basi na sisi tutakuwepo.
Ahadi yetu kwao ni kazi iliyo bora. Azam TV ndio jicho la Tanzania, Azam TV ndio jicho la wana East Africa. Azam TV ni kubwa.
Kwa hiyo katika ukubwa huo siku zote sisi hatuko tayari kuwa disappoint watazamaji wetu. Tunaenda kuwa jicho la watazamaji, tunaenda kuhakikisha tunawaletea kile ambacho wanakipenda siku zote. Kwa hiyo watarajie makubwa, watarajie kazi nzuri yenye ubora wa hali ya juu, watarajie kuona yote yale mazuri ambayo macho yetu yatayaona wakati tuko huko. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wao, sisi ni team Azam TV, sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tunaenda kuwa jicho la Watanzania, tunaenda kuleta yale yote mazuri ambayo wamekuwa wakiyaona siku zote kupitia TV yao pendwa ya Azam TV.
Umezisikia ahadi za crew yetu ambayo inaondoka na msafara wa timu ya Simba Sports Club. Huu ndio wakati sasa kuhakikisha kwamba unalipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kupata kinagaubaga kitakachokuwa ndani ya Simba ndani ya nchi ya Misri. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Na tumekupata barabara kabisa Timzo Karugira ukija na taarifa hiyo kuhusu mnyama mkali na mfalme wa nyika Simba Sports Club. Na kwa kauli hiyo ya kocha Didi Gomes da Rosa kwenda kuuma meno kupepetana dhidi ya Al Ahly inaungwa mkono na mashabiki wa kandanda hasa vipenzi wa Simba jijini Arusha. Hapa Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Tunahitaji watambue kwamba Watanzania wote tunaiombea dua timu yetu na sisi tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi na wasahau ushindi ama mechi zote zilizopita, wajue kwamba hii ni mechi nyingine tofauti. Kwa hiyo wanahitaji kushinda ili kuhakikisha kwamba rekodi yetu inabaki kuwa katika mazingira mazuri.
Didi Gomes da Rosa, kikosi chake ni hatari. 4-1 sio ushindi mdogo, kapigwa nje ndani, tunaenda tunamalizia Al Ahly anakula kichapo. Kama AS Vita kwao tumemfunga 1, nyumbani kala 4-1, na Al Ahly kala 1-0 hapa nyumbani kwake anakula 5-1. Imeisha hiyo.
Kuelekea mechi ya Al Ahly, tunaamini wachezaji wetu hawaendi kukamilisha ratiba, wanaenda kupambana kwa ajili ya kutengeneza historia ya klabu yetu, kwamba tuvuke angalau tukiwa na pointi 16. Hakuna grupu lolote ambaye atavuka kwa kishindo kama sisi. Kwa hiyo tunatarajia wachezaji wetu wataenda kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Katika mchezo unaokuja kesho kutwa, tunaomba sana tuchukue ushindi, tunaomba sana. Maana wale tuliocheza nao ni timu kubwa na timu ambayo iko katika hasira kali sana. Nikitoka tu juzi imetoka kutoka draw, afu yake angalia tena anafuata kwake, kwa hata kubali kwake anania. Lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu sana tujalie tutoke na ushindi inshallah.
Tunaomba wachezaji wetu wajitume, kocha afanye mambo yake, tucheze kama tulivyocheza mechi ya juzi.
Naam, swadakta, ni taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha, na tunang'oa nanga hapo mkoani Arusha na moja kwa moja tunaelekea mkoani Iringa ambapo mashabiki wa Simba wameunga mkono kitendo cha kocha wa Simba kuondoka na kikosi kamili ikiweza kufanya vyema katika historia na kumaliza makundi bila kupoteza mchezo wowote. Mwenzetu Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa anakuja na taarifa zaidi.
Nachoweza kusema ni kwamba mimi na matumaini makubwa sana na mchezo huo, na hasa kwa upande wetu na matumaini kwamba Simba inaweza ikapata matokeo licha ya kwamba itakuwa ugenini, lakini katika mechi zilizotangulia Simba imetuonyesha dhahiri shahiri ya kwamba haina uwanja wa nyumbani wala wa ugenini, inapata matokeo katika mchezo wowote, na hii ni kutokana na namna ambavyo pengine tunaweza tukasema kikosi chao walivyokisuka, lakini pia aina ya uwekezaji ambao wameufanya, lakini pia namna ambavyo wanaishirikisha sayansi na teknolojia ikichagiza mchezo wao.
Ukiangalia Simba mpaka sasa hivi karuhusu goli moja, ni rekodi nzuri kwa upande wao, na kimsingi kabisa najua Mwalimu Gomez ambacho anahitaji kwa sasa ni kuitambulisha Simba zaidi na kuifanya Simba ionekane moja timu tishio kabisa barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi kabisa najua Gomez ataenda kabisa, na ndio maana amesafiri na timu A yote, na kimsingi kabisa mwalimu anataka matokeo aidha ya kushinda au kutoa sare. Sioni kabisa Simba akienda kufungwa kwa kiwango cha sasa ambacho anakionyesha.
Sasa hivi ukiongea swala la Simba, maana unaongea ni kitu ambacho ni very harmful katika soka barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamuunga mkono, lakini pia nafurahi sana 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 sasa hivi zaidi kwa matokeo tunayopata, lakini pia niseme tu kwa mwekezaji wetu Mo Dewji, hatuna cha kumdai mpaka sasa hivi. Mimi kama shabiki hatuna cha kumdai sasa hivi. Mo Dewji amewekeza, vitu anavyovifanya ni vitu Vyenye maana vinavyoonekana kwa watu. Uwekezaji ni mkubwa, wachezaji tunaochukua wa gharama, lakini pia ukiangalia wachezaji wamelizika kutokana na vitu wanavyovipata. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba kama Simba imekamilika.
Nam, ni taarifa yetu hiyo ya Joseph Mpangala. Kwa sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Katavi. Mdau wa soka mkoani Katavi ambaye pia ni mkufunzi mstaafu, ni mwamuzi mstaafu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Emmanuel Chaula amesema nafasi ya sasa kwa Simba iliyofika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika imeweka taswira bora ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara.
Ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yakiwa yanaendelea na timu ya Simba Sports Club tayari imeshajihakikishia kuendelea katika mashindano hayo baada ya kuifunga timu ya Vita kutoka huko nchini Kongo.
Simba wametuletea heshima nchi, lakini pia shirikisho letu la soka. Hii ina maana mpira Tanzania umekuwa, na kama tungeweza kufuatilia ama FIFA angeweza kutoa ranking ya vilabu Afrika, basi Simba na hakika imepanda sana. Kwanza imekwisha mfunga bingwa mtetezi wa Afrika, lazima itakuwa kwenye ranking, wamepanda sana. Lakini kupanda kwa Simba pia wanapandisha vilabu vingine kwamba mpira unaochezwa huko si wa mchezo. Mimi sina mashaka na Simba kwa sababu wameshacheza michezo nje ya nchi, na maana ile michezo ya away, lakini wamecheza pia nyumbani. Nje wamefanya vizuri, walipokwenda Sudan walifanya vizuri, lakini walipokwenda Kongo pia walipata ushindi kule, na hizo timu zilipokuja hapa zimefungwa. Al Ahly ambaye ni bingwa pia wa Afrika, ndio bingwa mtetezi, alipokuja hapa alifungwa. Mimi nitashangaa kwa Simba ilivyo sasa, hata kama watafungwa basi watafungwa kwa bahati mbaya, kwa ushindi mwembamba. Sitarajii kufungwa goli nyingi. Kikosi ni kizuri, wanacheza vizuri, wamejipanga vizuri nyumbani na ugenini.
Na hayo ndiyo maoni ya mwamuzi mstaafu Emmanuel Chaula, huku macho na masikio kwa mashabiki wa Simba yakiwa yanaelekea huko nchini Misri, ambapo mechi ya mwisho Simba atacheza na timu ya Al Ahly kutoka huko nchini Misri, ambapo ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwanaidi Waziri, Azam Sports, Katavi.
Nimekupata barabara kabisa Mwanaidi Waziri kutoka Katavi. Na kamera ya Azam TV na rada za Azam TV sasa zinatua jijini Dar es Salaam kuangazia taarifa nyingine ambazo zimejiri na kuchukua nafasi. Na kwingineko ni kwa klabu ya Yanga maarufu kama Wananchi. Klabu ya Yanga imejipanga kukata rufaa dhidi ya hukumu ya makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela baada ya kufungiwa kutojihusisha na soka miaka 5 na kulipa faini ya shilingi milioni 7. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Yanga imesema haijaridhishwa na maamuzi ya kufungiwa Mwakalebela kwani alikuwa akitimiza wajibu wake na kuiwakilisha klabu. Taarifa hiyo imeongeza kuwa uongozi wa klabu unasubiri taarifa rasmi kutoka TFF na ikiwemo hukumu ya kesi hiyo ili kukata rufaa kuchukua hatua nyingine zaidi. Nam, ni taarifa ya Yanga hiyo, na moja kwa moja sasa tuelekee Idodomia ama Dodoma. Klabu ya Dodoma Jiji FC ikiwa na kocha wake mkuu Mbwana Makata imesema Mbwana Makata amesema wachezaji wake wapo tayari kuvaana na Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya Alhamis kunako dimba la Nelson Mandela. Taarifa zaidi na Allen Silveri.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wanaendelea kujifua kabla ya kuanza ngwe ya lala salama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakijua wana kibarua dhidi ya wajerajera Tanzania Prisons, lakini kocha Makata anasema wataenda Sumbawanga wakihitaji ushindi.
Ya, tuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kupambana na Tanzania Prison kwenye uwanja wa Sumbawanga kule. Kwa hiyo tunajua Tanzania Prison ni moja ya timu nzuri na ni ngumu, na hata ukiangalia how they stand, wana point 34 na sisi tuna 34 na tuko idadi sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama sisi tukishinda tunamshusha Tanzania Prison, Tanzania Prison akishinda anazidi kusogeza nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini tumejiandaa twende tukapambane kwa ajili ya kupata point tatu muhimu.
Makata anasema rekodi ya kupata alama 7 ugenini kwenye michezo mitatu iliyopita kunawapa nguvu, lakini ametaja wachezaji wake kutobweteka.
Na ninashukuru kikosi sasa hivi Kimeimarika hasa kwa mechi za away, na kama mechi tatu za away ambazo zilikuwa mfululizo tumeweza kupata pointi 7, sio haba, ina maana timu tayari iko vizuri. Na kikubwa zaidi baada ya hii kusimama ndio labda kidogo inatutia shaka kulingana na performance, lakini yote kwa yote na imani tunaenda kufanya kazi na wachezaji wa taarifa wanalijua hilo.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Na marhaba kwa taarifa hiyo ya Allen Silveri. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi na kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa penyenye zaidi. Hujambo na tumerejea tena kuendelea na makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa sasa tuangazie klabu ya Polisi Tanzania imeondoka mkoani Kilimanjaro kwenda mkoani Mara kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United Mara unaotarajiwa kupigwa April 9 mwaka huu. Hata hivyo, kikosi cha Polisi Tanzania kimelazimika kuondoka na wachezaji pungufu kufuatia wachezaji sita kupewa adhabu na hivyo hawatashiriki katika mchezo huo. Kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo amesema wamejidhatiti kupata ushindi licha ya mapungufu walionayo.
Mungu zaidi, timu iliyopo kambini, wachezaji wote wako wazima, wachezaji wote wako wazima na wako na hali ya ushindani na wako na hali ya ushindi. Hivyo ni matumaini yetu na mategemeo yetu timu kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Biashara. Baada ya mapumziko, timu yetu iliendelea na mazoezi na timu imefanya mazoezi mazuri, imefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wa Biashara. Kuhusu wale tuliosimamisha, mimi naamini mpira ni mchezo, lakini ni kazi kama kazi nyingine ambayo inahitaji nidhamu pia. Kwa hiyo kama inahitaji nidhamu, mtu ambaye ana utovu wa nidhamu inatakiwa achukuliwe hatua. Mimi naamini timu yetu haiwezi kuathirika chochote, kwa sababu wale wachezaji waliosimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, kwa namna yao, wachezaji waliokuwepo wanaweza wakafanya kazi ya kuitafutia ushindi Polisi kama na wao wangekuwepo pia.
Na kocha wa JKT Tanzania Abdullah Mohamed Barez amesema atahakikisha wanashinda michezo yao yote iliyosalia kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ili kujiepusha na balaa la kushuka daraja, na wataanza na mchezo dhidi ya Mwadui FC kama anavyoeleza mwanahabari wetu Allen Silveri.
Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea juma hili ambapo mafande wa JKT Tanzania ambao hali yao ni mbaya wanajigamba kwa sasa kikosi chao kimeimarika na wapo tayari kushinda mfululizo. Kocha Baresi baada ya kuongoza mazoezi ya kikosi chake kuelekea mchezo dhidi ya Mwadui FC utakaopigwa Ijumaa, anaeleza dhamira ya kushinda michezo yao yote.
Mipango iko vizuri, tumejiandaa vizuri, vijana kama unavyoona wako vizuri na tuna imani Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanya vizuri ili tuone tunatoka hapa tulipo tunaelekea sehemu nyingine. Kimsimamo, kimtazamo kweli hatuko pazuri sana, lakini Kiujumla sote tunalitambua hilo na vijana nadhani sasa hivi nao wanalielewa hilo. Kwa hivyo kazi iliyobakia sasa ni vijana wapigane kuona tunaifikisha timu katika sehemu nzuri, pamoja na kuwa sisi maelekezo yetu tunayatoa na nadhani wanayafanyia kazi. Kitu muhimu wao sasa kwenda kutekeleza yote ambayo tumewaagiza.
Naye nahodha wa JKT Tanzania Frank Nchimbi anaeleza kile ambacho wamekusudia katika kuhakikisha wanaepukana na kushuka daraja.
Ni kweli tumejipanga vizuri kwa kweli, kocha kasharekebisha baadhi ya mapungufu, kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakaa sawa, tutarudi katika nafasi yetu.
JKT Tanzania wakiwa na alama zao 24 kibindoni, wapo nafasi ya 15 wakiwa wameshacheza michezo 24 wakisalia na michezo 10 pekee. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Naam, sasa moja kwa moja tuelekee Ruangwa mkoani Lindi ambako kuna taarifa kuhusiana na klabu ya Namungo FC. Katibu wa timu ya Namungo FC Ali Suleiman amekanusha taarifa za baadhi ya mashabiki wa timu hiyo kuwa huenda ikahamishia maskani yake jijini Dar es Salaam baada ya kuwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Na Muhammad Nyaulingo ameandaa taarifa kwa kina.
Kauli ya katibu wa Namungo FC inakuja siku chache baada ya kuibuka kwa minong'ono ya hapa na pale miongoni mwa mashabiki wa Namungo FC ya kwamba timu ya Namungo huenda ikahama kabisa wilayani Ruangwa na kuweka maskani yake jijini Dar es Salaam, hususan katika uwanja wa Chamazi. Maneno haya yanaibuka kufuatia timu hii ya Namungo kutoonekana kwa muda mrefu katika uwanja wa Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Katibu anaweka bayana sababu za kutoonekana kwa muda mrefu kwa timu ya Namungo FC na msimamo wao wa kuendelea kusalia wilayani Ruangwa mkoani Lindi.
Hilo jambo si la kweli na haliwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo michezo yote ya ligi kuu sisi timu itachezea katika uwanja wa Majaliwa. Kwa hiyo hizo romance nayo yanayotokea kwa watu mbalimbali, niseme tu kwamba hazina ukweli wowote, kwamba timu itabaki ni ya Lindi kwa maana ya Ruangwa na itachezea mechi zake katika uwanja wa nyumbani wa Majaliwa Stadium. Tuko Dar es Salaam kwa sababu tu ya michezo ya kimataifa, kwa sababu uwanja wetu wa Majaliwa hauna hadhi ya kucheza michuano hii.
Baadhi ya wachezaji wenu nyota hasa wale wa kimataifa wanagomea kuishi Ruangwa. Hili nalo lina ukweli kiasi gani?
Halina ukweli wowote kwa sababu sisi ile ni ndo ajira yake, na kabla mchezaji kumsajili maana unampa mkataba na usoma na ulizia. Makao makuu ya klabu ni Ruangwa, kwa hiyo maana yake timu itakuwa ya Ruangwa. Kwa hiyo kama anamalizia kuchezea timu basi anakubaliana na matakwa yote ya klabu.
Ukweli umekwisha wekwa bayana. Namungo FC haina mpango wowote wa kuhama katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, na katibu anasema hawana mpango huo wa kuhama kwa sababu maboresho makubwa yanafanyika kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa na unawekwa taa na Azam kwa ajili ya kucheza baadhi ya mechi zake majira ya usiku. Kwa hiyo mpango wowote wa kuhama haupo na hakuna mchezaji yoyote ambaye amegomea kuendelea kuishi wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi huyo akiwa na taarifa hiyo ya Namungo. Mashabiki msiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri bila shaka. Na Namungo inafanya kuutumia uwanja wa Azam wakati mwingine na uwanja wa Taifa ni kufuatia tu majukumu ya kimataifa na taarifa kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo taarifa ya katibu imebainisha bayana. Tuhame huko na sasa moja kwa moja tuelekee kwenye ulimwengu wa masumbwi kama sio makonde. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Twaha Kiduku. Zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea pambano la vitasa kati ya Twaha Kiduku na Mkongomani Tshibangu Kayembe, Twaha Kiduku ametamba na kusema yuko fiti kuzichapa, kwani mazoezi aliyopata kutoka kwa makocha wake ni mengi na amejijenga zaidi. Tupate taarifa zaidi kutoka mkoani Morogoro na mwenzetu Robert Mayungu.
Kuelekea siku ya usiku wa vitasa, hii ni siku ya Ijumaa, nimefika katika gym anapofanyia mazoezi bondia Twaha Kassim maarufu kama Twaha Kiduku, ambapo nazungumza naye kuhusiana na maandalizi yake, lakini pia nitazungumza na kocha wake.
Nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na walimu wangu Power Landa Jua Tanzania pamoja na Simon Ponela, kiukweli wameniandaa vizuri, niko fresh. Kwa hiyo napenda tu kuwaambia ndugu zangu, wadau wangu, Watanzania wenzangu wenye uzalendo, sawa bwana, Tukutane tarehe 9 hapo Dar es Salaam katika ukumbi mmoja wa Ubungo Plaza. Sasa bwana, mimi na imani ushindi utabakia Tanzania kwa sababu mabondia wengi ambao tunacheza na nje, Jonas Sego anacheza na mtu kutoka Malawi na mimi nitacheza na mtu kutoka Kongo. Kwa hiyo naomba mtuombe dua ndugu zenu, na imani Jonas Segu atafanya vizuri katika pambano hilo, na mimi nawaahidi sasa bwana, yani itakuwa shosho.
Kwa kumwenzi rais wetu, mimi nimemwandalia kipigo kibaya sana yule Tshibangu Kayembe. Ndio kwa kumwenzi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kitu kingine nawaambia wadau wa ngumi hapa Tanzania, waje waone ladha ya ngumi na wamuone tembo wao Twaha Kiduku anapofanya kazi yake.
Lakini pia wadau wa mchezo wa vitasa wao wanamzungumzia vipi bondia Twaha Kiduku?
Maandalizi ya boksa wetu Twaha Kiduku yako vizuri na mwalimu wake Pailanda yuko vizuri, kamwandaa vizuri safari hii, na tumaini kabisa Tshibangu Kayembe atoki.
Kongo Tshibangu Kayembe kaja kwenye wakati mbaya sana. La kwanza tuna majonzi, la pili atachezea kichapo kibaya sana ili kuleta heshima ndani ya Tanzania. Pili, ili kuonyesha ubora wa Twaha Kiduku kama yeye ni ndo number 1 Tanzania. Hakuna bondia kama Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ndo champion wa ukweli.
Siku zote usiku wa deni haukawii kukucha, na ni saa kadhaa tu zimebaki kufika siku ya Ijumaa. Kutoka hapa katika gym ya DDC anapofanyia mazoezi Twaha Kiduku, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Naam, swadakta kabisa, tumekupata kwa uzuri Robert Mayungu kutoka hapo mkoani Morogoro, ukifanya mahojiano na Twaha Kiduku, mzee wa show show, Makodinda Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Wewe bila shaka yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia kokote pale ulipo, mimi naitwa Hassan Ahmed. Wanasema kwa kauli ambayo amekuwa akiitumia sasa hivi Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye huwa anapenda kutusalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila mimi nakuaga kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi bado zinaendelea. Alamsik.